Za asubuhi mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko wa magazeti asubuhi ya leo. Chuma hichi kimejaa hapa. Ili gari ambalo linaendeshwa siku ya leo linaendeshwa na watu wawili. Nipo mimi hapa Pendo, lakini pia nipo na mwenzangu Pantaleo Lugwisha, ambapo tutakupitisha katika magazeti, tutakusomea vichwa vya habari, kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Lakini pia kambi yetu ya matibabu ikiwa leo ni siku ya pili katika hospitali ya Malolo pale Tabora, siku ya leo tarehe 29 inaendelea pale paka Agasti 2. Kama una nafasi mpeleke mtoto wako, hujachelewa. Una siku ya leo na siku ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa, mpeleke mtoto akapatiwa matibabu haya ambayo yanafanyika bure kabisa. Karibu sana Pantaleo, habari ya asubuhi.
Salama, habari yako?
Salama, umeamka salama kweli?
Safi, salama salimini.
Au na wewe ulikesha kusubiria majina?
Ndugu yangu mimi tena
Kuangalia kipi kitajiri?
mimi ni nani katika taifa hili mpaka nikeshe mimi nakesha nikimngoja Bwana Yesu.
Aha, sio kukesha kusubiria majina. Haya, sawa. Ndio alichokisema yeye. Sasa tunaanza na magazeti asubuhi ya leo. Nitaanza na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge hapa. Katika gazeti hili habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni mchujo CCM hadi usiku wa manane, walioteuliwa wahaha kila pembe wakisubiri kauli ya CCM. Waandishi wa habari wakesha kusubiri majina. Kama mimi nilikesha kusubiri majina, kipi kitajiri?
Na wewe ulikesha kumbe, ukisubiria kipi kitajiri?
Nilikesha nisubirie kipi kitajiri. Mimi as a journalist lazima nikeshe nitazame kitu gani kita happen.
Lazima ukeshe
Kukesha kwa Mungu ndio, lakini pia kukesha kwenye masuala ya nchi pia ni muhimu.
wewe. Basi wewe ni mzalendo sana wewe.
Yes, katika ukurasa namba 3 soma katika gazeti hilo. Lakini pia Tanzania yathibitisha dira ya kimataifa mageuzi mifumo ya chakula duniani, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Jaji Mwanga agoma kujitoa kesi mgogoro wa mali Chadema, soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili hapa la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa inasema wachumi waonyesha njia dira ya taifa 2050. Ukurasa wa pili habari hiyo inaandikwa kwa undani. Lakini Balozi Kombo aigusia Afrika kuboresha mifumo ya chakula, na INEC yapewa kongole kukuza demokrasia.
Ndio.
Kunege awataka watumishi kuitumia vyema dira ya taifa. Zote hizo zimetokea kwenye ukurasa namba 6 gazeti hili la Uhuru Vijijini. Lakini sababu za jaji kukataa kujitoa kesi ya Chadema, ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini soko kuu Kariakoo kunufaisha wafanyabiashara kiuchumi, ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini wizara yaainisha malengo maonyesho ya nane nane, ukurasa wa 10 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Jamhuri ya Goma kupokea barua kifo cha mshtakiwa, ukurasa wa 19, habari hiyo ipo kwa undani.
Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, ziliko kura za ushindi, tume yaweka wazi takwimu za wapiga kura ambazo zinatoa taswira ya maeneo ambavyo vyama vya siasa na wagombea watapaswa kuelekeza nguvu kubwa ili kuvuna ushindi. Soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia mchezo mchafu ununuzi pamba wagundulika, soma katika ukurasa namba 10. Jaji agoma kujitoa kesi Chadema, soma katika ukurasa namba 5. Lakini pia kiini cha tajwa watumishi kuvujisha siri za serikali, soma katika ukurasa namba 4.
Gazeti la Majira, habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele inasema Tanzania yathibitisha dira yake ya kimataifa, ukurasa wa 4 gazeti hili limeandika habari hiyo kwa undani. Lakini Jaji Mwanga aiwekea ngumu Chadema, ukurasa namba 4 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini kigogo Bawacha atimkia Chauma, ukurasa wa 4 gazeti hilo linaandika habari hiyo kwa undani. Bandari ya Kwala kuongeza ufanisi, ukurasa wa 4 ipo habari hiyo kwa undani. Lakini CCM yatoa somo duniani uimara wake kujibadilisha kuendana na wakati, ukurasa wa 12 hadi 13. Nafikiri itakuwa ni makala. Ukipata gazeti yako nakala yako ya ngumu unaweza ukapitia habari hiyo kwa undani. Lakini Marekani, Umoja wa Ulaya zafikia makubaliano ya ushuru, ukurasa wa 19 habari hiyo imeandikwa kwa undani. Na hospitali ya Benjamin Mkapa kusogeza huduma, ukurasa wa 5 gazeti linaandika habari hiyo kwa undani. Jitihada zahitajika kupambana na udumavu, ukurasa wa 2 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani kabisa.
Nikimalizia gazeti la Taifa Tanzania asubuhi ya leo mtazamaji, Tanzania yaanzisha jukwaa la akili unde ambapo litasaidia kufungua fursa kwa vijana na kulinda maadili. Soma katika ukurasa namba 2. Pinda azungumzia maadili ya uongozi kwa vyama vya ukombozi. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia wanachama 11 wa Chadema washikiliwa na polisi Rukwa. Soma katika ukurasa wapa namba 2. Katika gazeti hili la Taifa Tanzania limeandika hivyo.
Na nukta hiyo kwa PJ, nafikiri ndio gazeti letu la mwisho kwa siku ya leo.
Yes.
Nafikiri sasa tumuombe mtazamaji aendelee kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea hapa SQF TV. Tutakuwa tukipandisha habari na matukio mbalimbali yanayojiri nchini Tanzania, lakini Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, duniani, kimataifa kote. Kwaka hapo sisi hatuna la ziada kwenye meza yetu ya magazeti ambayo tumekuletea asubuhi ya leo mtazamaji, tukizipitia zile kurasa za mbele na habari kubwa kabisa ambazo zimechapishwa kwenye magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Nilikuwepo mimi Pantaleo Lugwisha, mwenzangu alikuwa ni
Pendo Godson, na mimi nikutakia asubuhi iliyokuwa njema.